We've got some breaking news now. The 2025 KCSE results are officially out, and according to the data we have just seen, exactly 270,000 students scored a C plus and above, which now qualifies them for a direct entry to the university through the Joint Admission Board. Sorry, nowadays it's called the Kenya University and Colleges Central Placement Services. Now, of course, there were 993,000 students who sat for that KCSE, meaning only almost a third of them are going to qualify to go to the university through a direct entry. Now, again, I will wish to, I mean, tell students, all the students who did their KCSE, life is not about KCSE. Life is about the hard work you put on whatever you score, on whatever you get every other time in life. It is the hard work you put in whatsoever you get, whatsoever result you get, the hard work you put will matter a lot. So good luck guys, and karibuni kwenye malimwengu. Sorry, my Kiswahili has never been good.
Na hii story yenye wazazi mnatu nini, mnatuforce kwenda short course. Mnatuharakisha kwenda short course na results zimetoka tu jana. Hebu mwache mambo nyinyi wazazi, mwache tupumzike, we just arrived. Mambo ya short course itakuja baadaye. Saizi hapana, ati oh, sijui enda driving, sijui enda computer, sijui enda IT. Ah ah. Mwache tupumzike kwanza, alafu sasa tutaongea mambo ya short course after like tumepumzika roho vizuri na tume digest hizi results.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, ule mjase mwenyewe alikuwa amefungua private police station huko Uasin Gishu huko Eldoret. Unasikia mjamaa amefanya KCSE, amepita na flying colors, amepata D yake swafe. Mimi naambia ni Bulanda.
Umepata ngapi KCSE?
Ni kama wako mark maswali yote aki.
Wewe umepata ngapi?
Unajua wa kwanza alikuwa na D plus aki shule yetu mzima D plus. Sasa kigai.
Wewe umepata ngapi?
Hiyo exam ilikuwa ngumu sana aki. Hiyo exam ilikuwa ya university. Hiyo ilikuwa yetu aki. Unafikiri mbona zimekaa hivyo aki?
Basi umepata ngapi?
Unajua sasa hata nishanunua reflector ya nduthi.
Miaka 4, miaka 4.
Si ati ni hivyo.
Miaka 4 ndio umeona utoke nayo shule?
Si kupenda kwangu, si unajua masomo si ya kila mtu.
Haya, enda ukabebe watu basi.
Out of the possible 900,000 plus, only 270,000 students will go to the university directly. Yani wamepata zile point za kwenda university directly. I am speaking to wazazi and the student themselves. Wazazi, please do not pressurize your kids, watoto wenu. Your boys and girls. It's not all about getting A planes, A wherever. Masomo ni muhimu sana, but kama ayuko amongst the 270, let her be. Hatutaki kesi ya mtoto alijiua ama alijinyonga kwa sababu ya result. It's not all about degrees. For wale ambao walipata C plus and above, congrats. Kwa wale wengine hawajafikisha, it is not about degrees. Ile bidii unaweka kwa mikono yako matters a lot. You go and pick a course you can do, get a skill that you can be able to gain, and go out there to face the world. Yeah, it's not all about ulipata point ngapi. Kuna wale walipata degree na kuna wale hata hawakumaliza class 8 and they are doing better. Na kuna wale line yao ni ya masomo and they are so good in whatever they do. Doctors, nurses, engineers, name them, all of them. Wewe jichukue mwenyewe. You did your best. 4 years is a lot of time. If you're not able to get those points, do not lose hope. Go pata hiyo skill, ingia kwa hiyo biashara, do whatever it is that you can do. Wazazi, let us embrace our children. That is their potential. Your child cannot be your brother's child. They cannot be you. Kama ulipata A na mtoto wako hajapata, you cannot be the same. Lakini tuwapende, let us embrace them and we motivate them to do whatever it is that they want to do in life. Hayo tu kwa sasa.
D plus 126,000. You guy Daudi 145,000.
Diambo ya kuondoa.
You guy Daudi bila msalaba. You guy, hiyo ni Daudi ya kuondoa. 161,000.
So the main guys ni wale the diambo ya kuondoa.
Yeah, diambo ya kuondoa, hapo ndo penye wamejaa.
Ni kudiambo, ni kutialala.
Kuna mtu alicomment akasema ni kama recruitment ya makarao. Ati makarao watakuwa wengi kuliko wananchi. Ati security itakuwa tight in the future.
By then na watoto this round wameanguka.
Kumbe umefika. Leta index.
Ah, dada, hata hakuna cha index. Unaona mimi nishajipanga.
Umejipanga na nini? Leta index. Sisi tulikuwa tunalipa fee.
Hakuna haja, si unaona nishajipanga.
Ah, leta index. Kuja, kuja, leta index. Tulikuwa tunalipa fee.
Sawa, ndio hii.
Kijana una score D. Hadi nilinunua kamusi ndio uelewe geography. What is this? Ah, wewe hata nduthi huwezi endesha, utaangusha watu. Hello Kamau, ulikuwa unataka stock mpya? Kuna stock niko nayo hapa, nitakuletea Monday.
Unajua nimeonelea. Heri mimi nimepata E. Unajua watu wa E ndio wanaendesha hii class, hata hii ni ya mtu wa E.
Hakuna. Unajua mimi kwanza niko holiday. Mimi ni mtu wa medicine. By the way, niko na car wash mingi sana.
Oh, hii car wash ni yako?
Hii car wash ni yangu. Mimi nilipata A. Nataka nikufunze wash wash.
Maureen and Michelle.
Thank you.
Thank you.
For being among the top KCSE scorers nationally. Congratulations. Very, very proud of you. So let's get right into it. Did you expect, and I'll start with you, Maureen, did you expect such a close finish between the two of you? First of all, did the results come as a surprise to you?
So for me personally, it was a great surprise. I really never expected to get such a good grade, such a perfect grade. I was expecting an A, but not really much of the all A's and stuff. And I believe I'll say I may have undergone some academic things, and I believe that the A was not really going to be the A that it is today. But it just happened. I'm so surprised. I'm just so surprised.
So by getting 84, it means everything. You got an A in all the subjects.
Yes.
Wow. Congratulations. For you, Michelle, did this grade come as a surprise to you?
Yeah, it was a surprise, but I was also expecting an A. Yeah, and I thank God for all of it. Yes.
Okay, Great.
Yeah.
Now, people are very curious, especially when it comes to twins, about your study schedule, and just looking at the fact that, of course, the preparation is really key when it comes to exams. So in terms of your study timetable, take us through a normal study day for you. I'll start now with you, Michelle, since you spoke last and very briefly. A normal study day for you, as well as, I mean, seeing that you're in different schools, you're in Loreto, she's in Alliance, whether you would find yourselves studying together when you find yourselves perhaps at home during the holidays.
Okay, during the holidays, I was more of a night person. She was a morning person. But during the day, we will sit, do our assignments, ask each other questions like, what does your school teach you? This is how my school teaches me. And we'll get to like, oh yeah, and everything.
Right?
Yeah.
Maureen, yourself?
As she said, I was a morning person and she was an evening person.
So she's a night owl.
Yeah.
You're the morning.
We wake up and I'm the one working the morning. But during the day we support each other. And I know when it's my time to sleep, it's her time to read now.
Yeah.
Yeah.
Very interesting. So you have different personalities, obviously.
Yeah, sure.
Mr. Mayoyo, yes? I feel like this exam haikumakiwa vizuri.
Si vitu nilifunza si zilikuja?
Exactly, vitu ulifunza zilikuja zote na niliandika.
So when did the rain start beating you?
Ilianza kubeat leo.
No, no,
No, yes. No, where is press briefing?
Yeah.
I'm very flabbergasted about school. Nafaa kuannouncewa mimi ndo top KCSE 26.
Oh. Oh, wacha nipigie Stephen Leto.
No, mko mchezo sana bana.
Hello. Stephen Leto. Kuja na set olale.
Na online mingi, online mingi, online
Nimewapigia. Are you Morris Muswaki?
Ndo hiyo sasa.
From 4 West.
Trending kitu yako wapi?
Oh, actually wewe ndo tunatafuta. Kwa sababu And by the way, tumechukua OB.
Wow.
Kwa sababu wewe ndo umeangusha Minsco. Wacha hata niite huyu afande. Aliniachia hii.
Mlimaka exam yangu vibaya.
Afande, kuja tuko na OB.
God have mercy upon us.
Tango one. Amepita hapa. Kuangusha Minsco na anakuja kupiga kelele hapa.
Ndo nimeweka index number inaniletea C plain badala ya C plus. Mimi nashangaa toka hapa.
Inaniletea.
Na leo nimeweza kuja kufanikiwa kupata na mwanafunzi mmoja ambaye alifanya mtihani wa 2025 KCSE. Wacha tuambie alipata ngapi na mtihani ilikuwaje na ni nini angependa kuambia serikali huko nje. Naam, kwako.
Sasa mimi nilikuwa tu nimetulia hivi, alafu pum, nikasikia tu exam inatolewa, nikaweka index number. Unajua nikapata niko na E plain. Hiyo si grade yangu, ni kama ndikutu walikosea wakanitumia majibu ya mwanafunzi mwingine. Wacha tu ni pretend like sikuenda shule. Wacha tu ni pretend like sikuenda shule. E plain, hata wewe E plain. Unaweza pata E plain ufurahie. Unaweza hata nyinyi mnaweza pata E plain mfurahie. E plain.
Wewe kama ango yake unaweza sema nini?
Kondoo ni kondoo, ni venye huyu hali nyasi.
Wewe kama ndugu yake?
Mimi kitu naweza mwambia, kokoto imejaa hapo hivi matofali, aingie afanye mboka. Yeah.
Acha tu ni pretend sikuendanga shule.
Ama tumnunulie pikipiki.
Mbona ako na mafeeling hivi? Si yeye ndiye alifanya mtihani.
Pikipiki I have a point. TVS.
TVS new model.
Yeah.